Ila ni kwa sababu tu ya kabila eh? Wao watu si nimewachekesha tu watu wa Arusha. Karibu mzee.
Asante sana, asanteni sana viongozi wa chama. Mungu awatangulie ndugu yangu Lema. Tunamshukuru Mungu sana kwa ujio. Tunamshukuru Mungu kwa ujio wako. Ni mapenzi ya Mungu yamepelekea tena leo tumeona.
Mzee usiogope, mimi mtoto wako.
Samahani. Basi nakushukuru sana jinsi mapenzi ya Mungu yalivyofanyika na umerudi salama, tunashukuru.
Achia mege.
Basi nishike vizuri. Mimi jamani, nina maneno machache kwa sababu ya wakati tulionao, muda uliopo. Mimi naitwa Bwana William Sije Rubunda, mwenyeji wa mkoa Mara, wilaya ya Rorya. Huyu mheshimiwa Wenje ni ndugu yangu, tunakaa naye kama mita 100 kutoka nyumbani kwetu na kwake pale Shirati. Mimi mwaka 2001, niseme tu kwa haraka, sitaeleza mambo yote kwa sababu ya wakati. Mwaka 2021 mtoto wangu anaitwa Bwana William Sije Rubunda, Williams anaitwa James Sije Rubunda, alikamatwa na polisi pale Mwanza, eneo la Nyakato, na polisi anafahamika kwa jina la Majani, chini ya RCO Mafere, Fortunatus Mafere.
Please pause. Ngoja nisaidie kueleza. Mzee mtoto wake alikamatwa. Please pause. Tulia. Alipokamatwa akaambiwa mtoto wake ameuawa, ametupwa ziwa Victoria. Akaanza kufuatilia. Amefuatilia, amekwenda hadi kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, amekwenda kwa DCI, amekwenda kwa RCO, amekwenda kwa RAS, amekwenda kwa RPC, amekwenda kwa IGP, amekwenda kwa DCI, amekwenda kwa mawaziri Masauni, amekwenda mpaka na kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyekiti alisikia hiyo clip kwenye group moja na mimi nipo. Na mimi nikamwambia njoo Arusha uliseme hili jambo public. Na nitakuwa na muda naye tufanye mkutano na waandishi wa habari. Alisema roho iliniuma sana. Na alifanya bidii sana. Na kote huko mwisho aliambiwa hata ukifanya nini utatufanya chochote. Na mimi nakwambia mzee,
Huyu Fortunatus Mafere amewahi kuwa RCO hapa Takwimu Arusha.
Alikuwa au CCID. Mzee nikwambie mimi nimekuja.
Akasema unajifanya kupiga simu Dodoma, hata Dodoma utasaidiwa. Ukipiga simu mbinguni hakuna atakaye kusaidia katika hili.
Sasa mheshimiwa mwenyekiti, kwa kumalizia tu na kuomba sana huyu mzee upate naye muda, nafikiri usikiliza, anahitaji msaada. Na msaada kwa ajili moja tu, kuwapa commitment watu wanaofuatilia haki kwa kiwango hiki. Watu wengi sana wanafanyiwa mambo alafu mzee kesho huko hapa mimi naweza tuonana, alafu naweza nikaita mkutano wa waandishi wa habari ili tukaweza tukaongea kwa kina hili jambo. Ila nikuhakikishie tu ni kwamba chama chetu kimekuwa kikifanya jitihada sana za kusaidia watu wenye matatizo kama yako, na nikuhakikishie tu kwamba mimi niko na wewe kwa 100% na nilitaka uje hapa na kwa sababu tu ya muda ili mwenyekiti aweze kusikia. Kwa hiyo nakuomba tukae kesho tutaongea zaidi. Mrema, karibu kwa ajili ya kumalizia kikao. People.